Vipi, mbona mzigo mkubwa?
Ya, napelekea ndugu zangu kutokana na uzuri wa hizi jezi. Mimi ni Simba siwezi kuvaa, ila nitafarijika nikiona watu wamevaa.
Vai Mchome.
Hapana, mimi Simba siwezi kuvaa, lakini nikiona mashabiki wa Yanga ndugu zangu wa karibu wamevaa, mimi nafarijika sana.
Unazungumziaje uzi wa wenzenu?
Yanga hajawahi kuharibu kwenye swala la jezi, Yanga hajawahi kuharibu. Always anabaluza, always anabaluza. Niwapongeze, ni ubunifu mzuri
Wamewasimanga kwenye jezi yao hapo.
bwana we. Walianza wakaweka tano, sasa hivi wamekuja wameweka tulikimbia na ni masimango tu yale yale, ili mradi yani Yanga hawezi kutoa jezi bila kutusema. Inaniumaga sana hii kitu.
Kwenye mitandao huko kimewaka, kuna mashabiki ambao wanasema mbona jezi kama zinafanana na msimu uliopita.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Wale wanaangalia picha. Jezi ya Yanga ukiona utamu wake, njoo live uione. Hii jezi live inavutia kuliko kwenye picha. Ni tamu kweli kweli. Sema ndio hivyo, mimi Simba siwezi kuvaa jezi ya Yanga. Ndio maana unaona nimenunua pisi nyingi. Nawapelekea ndugu zangu wa Marekani, wa Tanzania, au mimi na watu wa mbali. Hata mashabiki wa Yanga ya. Kuna wengine wameniagiza hivyo.
Unawaambiaje sasa ambao wanaiponda hii jezi?
Ukikataa jezi ya Yanga shauri zako. Mimi sikulazimishi uikubali, lakini jezi ni nzuri. Nadhani kila mmoja ameipenda. Kikubwa wana Yanga wameikubali. Sisi Simba na tukiikataa tuivai. Uikubali, uikatae, huivai. Wenye kuzivaa wamezikubali. Sasa nini? No.
Simba wanaenda kuzindua jezi kwa namna yake. Superdome Masaki Agosti 27. Kwa 250,000 unapata jezi tatu, chakula, show. Unazungumziaje uzinduzi wao ambao wameuandaa lakini na uzinduzi hapa wa Young Africans?
Unajua kwa hivi, jezi nzuri haihitaji promo. Jezi nzuri inajiuza. Sio, unanielewa? Kama una jezi quality, promo nyingi za nini wasanii, sio nini, chakula. Yaani unanibembeleza nije kula ili ninunue jezi? Hapana. Kama jezi ni nzuri itauzika. Unaona Yanga? Jezi nzuri wameposti tu Instagram, watu wamejaa na gombania jezi. Na nakuahidi hadi kesho huenda mzigo ukakata. Ndio maana leo mimi nimechukua mzigo wa kutosha. Lakini kwa sisi wafia timu ubaya ubwela tunanunua logo. Mimi kwambie, hata wachukue logo ya Simba waweke kwenye kanzu, mimi nitanunua, kwa sababu mimi nanunua logo. Mimi kama shabiki, njia pekee ya kuichangia timu ndo kama hivyo.
Nadhani Yanga watabaluza dhidi ya Simba kwa upande wa mtoko huu.
Misimu yote ya nyuma wametubaluza. I don't know msimu huu itakuwaje, lakini misimu yote ya nyuma Yanga bingwa.
Kwa ambavyo umeziona jezi za pre-season za Simba.
Nzuri nzuri. Sisi zina logo ya Simba. Mimi nimekwambia hivi, jezi nyingi. Oa nipangie vizuri. Nimekwambia hivi, mimi Mchome nanunua logo, sinunui jezi. Lakini naona Yanga wananunua jezi. Kwa mimi Simba no matter itatoka jezi ya aina gani, mindhali na logo ya Simba mimi nitaivaa.
Kwa safari hii tarehe 16 Ngao ya Jamii, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, unadhani itakuwa
Umeanza ukorofi, ukorofi huo. Unataka nitabiri?
tupe kwa ambavyo umeona vikosi vyote vilivyosajili?
Yanga wako serious kidogo. Yanga wako serious. Ukiangalia mazoezi wanaofanya Victown yanatisha mzee wangu. Yanatisha sana.
Simba nao zipo Misri wanafanya mazoezi.
Unaangalia kinachoendelea Misri na kinachoendelea Victown unaona tofauti. All in all bado Yanga ana nafasi ya kutetea ubingwa aliochukua, sababu katetea kwa misimu minne. Hata ukiuliza ChatGPT nakwambia Yanga. Kwa hiyo mengine ni mipango ya Mungu. Yeah.
Kuna kiungo ambao alitikisa katika usajili wake, watu walikuwa wanasema kwamba ataenda kufunika mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sport, watu walisema maneno yao, namzungumzia Balla Conte.
Walisema na mimi niliyaona. Kwani kuna shida?
Unazungumziaje sasa kiwango chake? Wewe uliona mchezo wa kirafiki?
Musa Balla Conte kwenye ile mechi ya Lion Sport watu walimwangalia katika jicho la utofauti. Musa Balla Conte ni kiungo namba 6, ni mkabaji. Ili kiungo namba 6 akabe kwenye position yake ina depend uimara wa mabeki. Ukiangalia siku ile Yanga kwenye mechi ya Lion Sport alikuwa hana beki asilia. Mabeki wake unamwona Andabwile ni kiungo akalazimishwa acheze beki. Kwa hiyo Musa Balla Conte alikuwa analazimika kutoka kwenye position yake ya namba 6 anakuja kukaba nyuma. Kwa hiyo huwezi kuona yale majukumu ya namba 6, utamwona majukumu ya beki. Kwa hiyo alikuwa anamkosea Musa, anamkosoa Musa Balla Conte hajui, lakini kwa mwalimu katimiza majukumu. Sisi wenye level za ukocha tukimwangalia Musa Balla Conte tunagundua huyu katimiza majukumu aliyopewa. Kwa hiyo ukienda kumkosoa kwa mechi ya Lion Sport unamkosea, subiri Yanga itimie. Siku ya Mwananchi, siku ya dabi, si ndio? Ngao ya Jamii, Baka yupo, Jobu kule kuna Shabalala, hapa kuna Frank Assinki, si ndio? Afu asimame Balla Conte akicheza chini ya kiwango, tasema hata na mimi sio mchezaji, lakini kwa performance alionyesha kwenye Lion Sport katimiza majukumu yake. Mimi naona alicheza vizuri. Yeah.
Unaambiaje sasa mashabiki wa Ubaya Ubwela kuhusiana na mtoko wa kitaifa huo?
Wewe kama shabiki, njia pekee ya kuisupport klabu yako na kuichangia ni kununua jezi, kwenda uwanjani na kukata kadi za wanachama. Sisi wanachama hatuna, kwa njia pekee ni kukata
Wanachama mna akina nani?
tupo wana tu wa mashabiki basi. Kwa hiyo njia pekee ya kuchangia timu ni jezi. Kanunue jezi, no matter ina muonekano gani. Ukianza kununua jezi kwa kulinganisha na jezi za Yanga, tutazalilika, utasusa. Kwa kanunue jezi kwa kuwa ina logo ya Simba basi.
Mimi nikushukuru.
Pamoja sana. Bango tafute post. Hizi jezi bana nawapa ndugu zangu. Washikaji. Unajua hii jezi ni nzuri. Na mimi siwezi kuivaa kwa sababu